Umoja wa Mataifa unakisia kwamba itagharimu hadi dola bilioni 40 na miaka 16 kuwezesha kurejesha ukanda wa Gaza kwenye hali ya kawaida baada ya uharibifu mkubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa tangu vita vya pili vya dunia. Msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Abdallah Al-Dardar anasema siku ya Alhamisi Mei 2 kwamba makisio ya awali ya mfuko wa maendeleo wa umoja huo yalikuwa yanaonyesha kwamba ujenzi mpya wa Gaza utapindukia dola bilioni 30 na kwamba unaweza kufikia hadi dola bilioni 40. Umoja wa Mataifa unakisia kuwa hata kama vita kwenye ukanda wa Gaza vitamalizika leo, basi itachukua miaka 16 kutoka sasa kuweza kuyajenga tena majengo yote yaliyoharibiwa ndani ya kipindi cha miezi 7 tu ya mashambulizi ya Israeli. Kauli ya msaidizi huyo wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa inaashiria hali halisi ya madhara ambayo yameikumba Gaza tangu Israeli ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi kufuatia mashambulizi ya wanamgambo wa Kipalestina tarehe 7 Oktoba, ambapo walilivamia eneo la kusini mwa Israeli na kusababisha vifo vya watu wapatao 1200 na kuwachukua mateka wengine wapatao 250. Vilevile kundi la Hamas limesema siku ya Alhamisi kwamba lingetuma ujumbe wake mjini Cairo haraka iwezekanavyo ili kuendelea na mazungumzo ya kusitisha mapigano kujibu pendekezo la hivi karibuni la Misri. Kiongozi wa kisiasa kundi hilo Ismail Haniyeh anasema tayari alishazungumza na mkuu wa idara ya ujasusi ya Misri na kusisitiza mwelekeo chanya kwenye kulisoma pendekezo hilo la kusitisha mapigano. Kwenye ziara siku ya Jumatano Mei 1 nchini Israeli ambayo ilikuwa ya 7 tangu vita hivyo kuanza, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken alishinikiza kufikiwa kwa makubaliano hayo. Pendekezo la mkataba wa kusitisha mapigano linataka kuachiliwa huru kwa mateka wa Israeli walio mikononi mwa Hamas, ambapo nayo Israeli itasitisha mashambulizi yake na kufikisha chakula, madawa na maji kwa watu wa Gaza. Vilevile raia wa Israeli wamemiminika mitaani kuitaka serikali kusitisha umwagaji damu na kufikia makubaliano na Hamas ili kuwarejesha mateka, huku Colombia ikivunja uhusiano wa kidiplomasia na Israeli kupinga mauaji ya Gaza. Jamaa wa mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na kundi la Hamas waliingia mitaani siku ya Alhamisi Mei 2 kuishinikiza serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kundi hilo ili kurejeshwa kwa mateka wanaoshikiliwa na kwenye ukanda wa Gaza. Katika mji mkuu Tel Aviv, waandamanaji waliweka vizuizi kwenye barabara kuu nyakati za asubuhi, wakipiga mayowe ya kutaka makubaliano ya haraka ili kukomeshwa kile walichosema ni umwagaji damu na kuwarejesha mateka wote nyumbani. Wengine walikusanyika mbele ya nyumba ya Netanyahu kuwasilisha ujumbe wao. Mmoja wao alisema ni mama aliyebeba picha mtoto wake wa kiume ambaye bado anashikiliwa mateka mikononi mwa Hamas. Kumbuka, chanzo kimoja nchini Misri kunakofanyika vikao vya kusaka mkataba wa kusitisha mapigano kililiambia shirika la habari la AP kwamba viongozi wa Hamas walikuwa wamewaomba wapatanishi wa Misri na Qatar kutoa ufafanuzi wa kina wa pendekezo la Israeli juu ya mkataba huo. Hamas walitaka kujua kiundani wa pendekezo la kuruhusu wakimbizi wa ndani kurejea kaskazini mwa Gaza bila masharti na kujiondoa moja kwa moja kwa wanajeshi wa Israeli kwenye ukanda huo, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano kwa awamu ya pili. Lakini kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israeli, kwenye mkutano wake na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken siku ya Jumatano Mei 1, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema serikali yake isingekubali kukomesha vita vyake vya Gaza kama sehemu ya makubaliano na Hamas. Kwa mujibu wa ofisi yake, Netanyahu alisema pia kwamba hata makubaliano yangelipatikana bado yangelimaanisha kuepusha mashambulizi ya mji wa kusini mwa Gaza na Rafah. Hayo yakiendelea, Hakan Fidan, waziri wa mambo ya nje wa Uturuki, anasema kuwa nchi hiyo itaomba kuwa sehemu ya kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ dhidi ya Israeli. Itakumbukwa kuwa serikali ya Afrika Kusini imefungua kesi katika mahakama ya kimataifa ya haki dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli kutokana na mauaji yake ya kimbari huko Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki amebainisha haya katika mkutano na waandishi wa habari kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Ankara, akiwa na wenzake wa Indonesia Retno Marsudi. Katika mazungumzo hayo huko Ankara, pamoja na mambo mengine, mawaziri wa mambo ya nje wa Uturuki na Indonesia wamejadili na kubadilishana mawazo kuhusu Palestina na hali ya mambo ya ukanda wa Gaza. Hayo yakiendelea, mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa ameyataja madai ya uongo ya Israeli dhidi ya Iran kuwa ni juhudi zenye lengo la kupotosha mazingatio ya walimwengu kuhusu jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Amir Said Iravan, balozi na mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa, Amemwandikia barua mwenyekiti wa kiduru wa Baraza la Usalama na Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, na kukabidhisha baadhi ya madai yasiyo na mashiko na ya uongo ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Iravani ameyataja madai hayo ya utawala wa Kizayuni kuwa yasiyo na msingi zaidi ya kuwa ni jitihada za utawala huo baada ya kukata tamaa kwa lengo la kupotosha mazingatio ya jamii ya kimataifa kwa jinai na mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na utawala huo wa kibaguzi dhidi ya wananchi wa Palestina huko ukanda wa Gaza. Vilevile, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu anasema Gaza ndilo suala la kwanza kwa mfumo wa ulimwengu. Ayatullah Sayyid Ali Khamenei amesema hayo Jumatano asubuhi jijini Teheran alipohutubia hadhara ya maelfu ya walimu na wanautamaduni kwa mnasaba kumbukumbu ya kuuawa shahidi Alma Murteza na siku ya mwalimu nchini. Miezi 7 imepita tangu kuanza mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni dhidi ya ukanda wa Gaza. Jinai ambazo Wazayuni wamezitenda dhidi ya watu wa Gaza, mauaji ya kimbari na uharibifu uliotokea ni mambo ambayo yamepelekea suala la Gaza kujulikana na wengi duniani. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.